Kila mwaka tunapokuwa tunafanya mbio za Mwenge kunakuwa kuna ujumbe ambao unahusu suala zima la dawa za kulevya. Na kwa mwaka huu ujumbe unazungumzia tuelimishe jamii kuhusu madhara ya dawa za kulevya ili kuokoa maisha. Kwa hiyo ujumbe huu wa Mwenge ni muhimu kwa kuwa dawa za kulevya zina madhara mbalimbali, yakiwepo madhara ya kiuchumi, madhara ya kijamii na madhara ya kiafya. Kwa upande wa madhara ya kiafya yapo magonjwa ya ukimwi, TB, lakini vile vile kwa mwaka huu tunazungumzia swala zima la ugonjwa wa corona au uviko 19. Kwa hiyo mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni muhimu kwa kuwa waathirika wa dawa za kulevya pia wanapata madhara mbalimbali. Lakini pia ningependa kutumia fursa hii kuhamasisha umma kupambana na vita dhidi ya dawa za kulevya. Pia mashirika mbalimbali ambayo yanajihusisha na utoaji wa huduma za kijamii. Kama hapa unavyoona tuna shirika la Walter Reed ambalo linafanya huduma mbalimbali ikiwemo huduma za afya hasa kwenye mambo ya ukimwi, uviko 19 pamoja na madhara ya dawa za kulevya. Kwa hiyo umma ujitokeze katika kushiriki katika mbio za Mwenge, lakini pia katika kupambana na tatizo hili la dawa za kulevya. Na mwisho kabisa, sisi kama mamlaka yetu tunahamasisha umma utupatie taarifa kuhusu watumiaji wa dawa za kulevya ili waweze kupata huduma, lakini pia kwa wale wanaojihusisha na biashara ili waweze kuchukuliwa hatua kwa kutumia vyombo vyetu vya dola.
Jina langu naitwa Damali Lucas, natoka shirika la HJFMRI kupitia mradi wa WaterAid. Ni afisa kinga. Katika shirika wa WaterAid tuna mradi ambao unahusika na kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi na pia katika tiba na matunzo. Katika upande wa mradi wa ukingaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna afua mbalimbali ambazo zinatolewa katika jamii na kwa kupitia vituo ili kuwekea kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mfano, kuna huduma ya dawa kinga, pia kuna huduma za mradi wa methadone ambao unasaidia wale waraibu wa dawa za kulevya kutoka katika matumizi ya dawa za kulevya na kurudi katika jamii. Na pia katika huduma zingine ambazo zinafanyika katika ukingaji, masuala ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa hiari, huduma za kujipima, mtu anapatiwa vifaa vya kujipima ili akajipime na kujiscreen kuona kama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na pia kuna huduma za kondomu ambazo zinatolewa pia, na katika huduma nyingine ya kukinga ni huduma ya tohara. Katika hii siku ya leo tumetoka mkoani Mbeya kuja katika mkoa wa Njombe kushirikiana na serikali katika hizi juhudi, kwanza kusaidia katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Kama tunavyojua ni pia ni janga la kitaifa. Kwa hiyo kupitia Mwenge, huduma au hizi elimu juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni muhimu ikafikia jamii. Na jambo jingine kuhusiana na masuala ya dawa za kulevya, kama tunavyojua Tanzania pia ni miongoni mwa nchi ambazo zina huduma kwa watumiaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kupitia Mwenge huwa pia una hamasa, unatoa hamasa kuhusiana na kupinga masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya au uingizaji na uuzaji. Lakini pia kwa kushirikiana na mkoa wa Njombe tumekuja katika kusaidia kuunga juhudi za serikali, na kama tukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na masuala ya sensa na hasa masuala pia ya chanjo ya uviko 19, na hata sisi ni miongoni mwa watu ambao tumechanja ili kukinga maambukizi, na hata baadhi ya walengo ambao tumekuja nao wote wameshachanja katika kukinga maambukizi ya uviko 19.
Naitwa Boaz Tweve, natoka mkoa wa Rukwa, halmashauri ya Sumbawanga. Mimi ninafanya shughuli na shirika hili la HJF. Kazi yangu kubwa ni kushawishi wateja waje wapime virusi vya ukimwi. Mbili, nikishawapima virusi vya ukimwi nihakikishe wale watu wanaendelea na huduma ya kupata dawa ambayo itawasaidia waishi kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe ninayeongea saa hizi hapa ni mtoa huduma ngazi ya jamii na ninaishi na virusi vya ukimwi huu mwaka wa 20. Natumia dawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Kwa fursa niliyopata na ili shirika ambalo limenileta hapa ni kwa ajili ya kuhakikisha kuhamasisha wenzangu waliokuja kwenye kuwasha mwenge ili waweze kushawishika na wenyewe, kama kuna watu hawajapima waweze kupima ili waweze kuwa kama nilivyo mimi.
Lakini pia na kuwashawishi wengine ambao hawajachanja chanjo, kwa sababu mwenge unamulika hata wale ambao bado hawajachanja waweze kuchanjwa. Lakini pia mimi nina bahati nyingine, kutokana na hili shirika limeweza kunisaidia kunipa elimu ambayo nimewapa wenzangu na mimi mwenyewe pia. Lakini mimi ndio zaidi, kwa sababu mpaka nilivyo hapa, faida nyingine niliyoipata, mke wangu sijamwambukiza. Mke wangu nimeishi naye miaka 20 nikiwa na virusi vya ukimwi, lakini sikuweza kumwambukiza kwa sababu nakunywa dawa vizuri kwa asilimia karibu 99. Hilo limenisaidia sana. Kwa hiyo napenda niipongeze hii WaterAid ambayo imeniwezesha mara nyingi sana kunipa ujumbe, kunielimisha, ili ule ujumbe unipe mimi faida na wenzangu ambao wako nje ya kuteuliwa kama mimi.
Naitwa Saad Juma Mianga, ni mkazi wa Mbeya mjini. Mimi bwana, niliathirika na madawa ya kulevya zaidi ya miaka 20. Katika kuathirika kwangu na madawa hii ilitokana na kujichanganya kwenye makundi tofauti tofauti, nikajikuta naingia kwenye madawa, nikapata athari ya vitu vingi sana. Baada ya kuingia kwenye madawa nilikumbana na changamoto nyingi, maana ili uweze kuvuta lazima uwe na pesa. Kwa hiyo unajikuta kazi huna, inabidi sasa ukafanye matukio ya wizi ili uweze kupata pesa kwa ajili ya kuvuta. Changamoto nilizokutana nazo ni nyingi sana. Kwa hiyo tuliingia kwenye makundi ya kuiba, tulikuwa wezi, tumeiba iba sana, jamii zilikuwa zinatutenga, mwisho wa siku mpaka wazazi nao walitutenga, familia zikawa zimetukimbiza, tukajikuta sisi ni watu tu wa mtaani ambao tupo tupo tu tunaishi. Sasa mwisho wa siku kuna ndugu yangu alikuja akanishauri, bwana jamaa yangu bwana, kuna shirika bwana linatoa huduma bwana, kwani kupo naomba ujiunge ili uweze kupata recover. Kweli nikamsikia mara ya kwanza nilimdharau yule ndugu yangu, nikawa naendelea kuvuta. Lakini kadri alivyokuwa ananipa ushauri nikajikuta namsikiliza kweli, nikaenda kwenye asasi ambayo inaitwa SETA, kwenda kule nikapata mafunzo ya jinsi ya utumiaji wa methadone, ya jinsi ya kupata recover. Mwisho wa siku nimemaliza mafunzo, nikaanza huduma ya methadone. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baada ya kuanza huduma nimepata recover vizuri, nimeishi vizuri. Wale watu wangu ambao wote nilikuwa nimewapoteza, wale kwa wametoa uaminifu kwangu, nashukuru Mungu, wote uaminifu wote nimeurudisha.